Hii ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alizaliwa Januari 27, 1960 huko visiwani Zanzibar. Alipata elimu ya msingi katika shule za msingi za Chwaka huko Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja kati ya 1966 na 1972 na kisha akasomea masomo ya sekondari Ng'ambo huko Unguja kuanzia mwaka 1973 hadi 1975 na baadaye katika shule ya sekondari Lumumba iliyopo mjini Unguja mnamo mwaka 1976. Baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari mnamo 1977, Mama Samia Suluhu Hassan aliajiriwa kuwa karani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Aliendelea na safari yake ya kujiendeleza kielimu kwa kusoma kozi mbalimbali ambapo mwaka 1986 alihitimu kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Maendeleo, Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa sasa, na kutunukiwa stashahada ya juu katika uongozi na utawala wa umma. Baada ya kuhitimu, aliajiriwa kwenye mradi uliofadhiliwa na shirika la mpango wa chakula duniani, World Food Program. Kati ya mwaka 1992 na 1994, Mama Samia Suluhu Hassan alisoma katika Chuo Kikuu cha Manchester huko Uingereza na kuhitimu stashahada ya uzamili katika uchumi. Mnamo mwaka 2015 alipata shahada za uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii kupitia mpango wa pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Kusini mwa New Hampshire nchini Marekani. Mnamo mwaka 2000 aliamua kujiunga na siasa. Aliteuliwa na chama chake cha CCM kuwa mbunge wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi huko Zanzibar, ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa utalii na biashara. Alichaguliwa tena mnamo 2005 kwenye viti maalum na aliteuliwa tena kuwa waziri katika Wizara ya Kazi, Jinsia na Watoto. Mwaka 2010 aligombea ubunge wa jimbo la Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja na kupata ushindi wa asilimia 80. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alimteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia muungano. Nyota yake ya kisiasa ilizidi kung'ara ambapo mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba iliyokuwa na jukumu la kuandaa katiba mpya ya nchi. Mnamo Julai 2015, Dr. John Magufuli alimteua Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Baadaye alikuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi baada ya ushindi wa Dr. Magufuli katika uchaguzi huo wa mwaka 2015. Kutokana na utumishi wake mahiri, Dr. John Magufuli alimteua kwa mara nyingine Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020. Mama Samia Suluhu Hassan alifunga ndoa mwaka 1978 na Bwana Hafidh Amir ambapo wamejaliwa kupata watoto wanne.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.